Yes, mambo vipi wadau Kikena Tech, Kikena Tech leo nakuletea application mbili. Application hizi zitakwenda kujifunza jinsi gani ya kuweka picha kwenye YouTube channel profile. So tutakwenda kufungua application ya kwanza ambayo inaitwa YouTube. So tutafungua application ya YouTube, tutakwenda moja kwa moja kwenye application hii. Yes, kama ambavyo unaweza kuona application yetu imeshafunguka. So utakwenda kubonyeza kwenye juu hapa kwenye your channel. Yes, unaweza kuona application imeshafunguka na YouTube channel yetu imeshafunguka, na unaweza kuona hapo Sportstar haina picha. So tutabaki na kwenda kwenye application yetu nyingine. Application yetu nyingine inaitwa Google Chrome. Google Chrome application hii inapatikana kwenye smartphone nyingi na unaweza uka download Google Play Store then you can follow kama naweza kufanya. So tutafungua application yetu hii. So kama bado hujasubscribe, karibu Kikena Tech kabisa uweze kusubscribe mtu wangu wa nguvu, ili wa kwanza kupata notification kila ninapoweza kupost kitu chochote. Unaweza ukawa wa kwanza kabisa kupata notification. Yes. Pia nakukaribisha karibu kwenye group langu la WhatsApp na link inatokea hapo chini kwenye description. Unaweza ukajoin then ukawa mmoja ya wana group wangu na ukawa karibu na kuweza kujifunza mambo mengi kwa ukaribu zaidi ukiwa nami kwenye group moja. Yes, kama hapo unaweza kuona application imeshafunguka na tuletea hapa application nyingi kwa hapa zinaonekana. So tangia ya YouTube. So kupitia Google Chrome natuletea hivi, then tutaingia YouTube. Yes, moja kwa moja YouTube unaweza ukaiona kama hapa inavyoweza kuonekana YouTube imeshafunguka. So tutakwenda juu kabisa hapa ambako kuna vidoti vitatu mkono wa kulia juu, tutabonyeza then moja kwa moja tutashuka hadi sehemu imeandikwa desktop. Tutabonyeza desktop. Baada ya kubonyeza desktop tutasubiria. Yes, kama unaangalia video hii basi usiache kulike, kucomment pia hapo chini ili uweze kujifunza au kukuelekeza wapi umekosea na wapi umepatia. Ukicomment hapo chini basi weza kuona comment yako na nitakujibu moja kwa moja. Yes, kama ambavyo unaweza kuona application inafunguka hii, inafunguka. Yes, application yetu imeshafunguka. Then juu mkono wa kulia hapa unaweza kuona kuna kies, then unaweza ukazoom kwa kuwa umeshaweka desktop, unaweza ukazoom kama ambavyo unaweza kuona hadi unapotaka. So sisi tutakwenda moja kwa moja, yes, hadi hapo, then tutatouch S. Yes, baada ya kusearch X tutashuka moja kwa moja, tutaenda kwenye sehemu ya setting, tutabonyeza setting kama ambavyo unaweza kuona imefunguka hapo. Then tutakwenda kuangalia, tutaizoom kidogo hapa, then tutatouch ES tena, tutatupeleka moja moja kwenye manager YouTube channel. So tutasubiria load. Yes, kama ambavyo unaweza kuona okay. Ya ambapo kama unaweza kuona tutazoom tena, tutasogeza hii S tena, tutaitouch S tena, then hapo inatuambia tutairudisha kidogo kwa chini, then tutazoom hapa, tutasema utasoma maelezo haya, then hapa tutuambia tu edit, so tutabonyeza edit. Okay, nime cancel, tutabonyeza pale, tutabonyeza edit. Kama ambavyo unaweza kuona ipo na loading, tutabidi tusubirie mpaka itakapofika mwisho. Yes, kama ambavyo unaweza kuona hapo imeshatuleta hapa moja kwa moja kwenye edit. So ina load sehemu zenye, kuna sehemu hapo unaweza ukaona imetuandikia upload photos and tutatouch upload photo hii, tutatouch hapo kwenye kimshale chake, then tutasubiria kama unaweza kuona tutatuletea, then tutachagua document, Tutasema document. Touch document mara moja, utasubiria ifunguke, then tuendelee na sehemu nyingine. Yes, kama bado hujasubscribe mtu wangu wa nguvu, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification kila unapoweza kupost, uwe wa kwanza kupata notification ya Kekenwa Tech. Kama unavyoweza kuona application imeshafunguka, then tutaingia sehemu ya images. Ukatouch hapo images, then ikatuleta moja kwa moja kwenye image zetu hizi. Zipo nyingi. So mimi image yangu ipo PixelLab, nitaingia PixelLab ambako ndo picha yangu ipo hii ambayo nataka niweke profile hapo, kama unavyoweza kuona nitatouch PixelLab hiyo, nitasubiria ifunguke. Picha hizi ambazo zimetoka kwenye application ya PixelLab, tasubiria tafunguka. Okay, picha ziko nyingi, so nitakwenda moja kwa moja hadi kwenye picha ambayo ninahitaji mimi kuitumia. Yes, picha ambayo nataka kuiweka mimi ni Sport Star. So tutatouch picha yetu, itaitouch. Baada ya kuitouch tutasubiria kwa dakika kadhaa. Yes, kama ambavyo unaweza kuona hapo iko na loading. So tutasubiria mpaka tuletee picha yetu ikiwa full. Kama ku crop tuta crop, kama vitu vingine vya kufanyaje basi tutafanya. So tutasubiria picha yetu hadi itokezee hapa mbele. Okay, asante sana mdau wa Kekenwa Tech. Kama unaweza kuona hapo Star Sport Star, picha yetu hii imeshakuja na ipo kwenye background nzuri na tuonyesha. So hapa tutakwenda kubonyeza done. Tutabonyeza done hapa juu kabisa, tutabonyeza hii done, then tutawait mpaka itapotuonyesha kuwa imesha change. So kama bado hujasubscribe mtu wangu wa nguvu, fanya kusubscribe na pia karibu Kekenwa Tech. Yes, kama ambavyo unaweza kuona profile yetu hapa sasa hivi imeshabadilika. So tutabaki then tutabaki moja kwa moja ili tuweze kwenda kuangalia application yetu kweli imefanya kazi. So tutaingia moja kwa moja YouTube, kwenye application ya YouTube kama unavyoweza kuona hapo. Okay, tutaingia YouTube. So tutasubiria application ipo na load. Okay, itabidi tusubirie mpaka application load vizuri kabisa. Okay, application yetu imesha load, so tutatouch tena hapa juu kwenye X. Baada ya kutaji yes hiyo, tutabonyeza your channel. Yes, mdau wa Kekenwa Tech, kama ambavyo unaweza kuona application yetu hii tumeshaweza kufanikisha kubadilisha profile ya YouTube channel. So kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe, pia na ukaribishe kwenye group langu la WhatsApp, link nimekuwekea hapo chini, unaweza kaingia. So group ni jipya, bado na watu wachache, na karibuni sana Kekenwa Tech, asanteni sana.